Ya mizigo, bima za nyumba, bima za afya, bima za vyombo vya moto, zipo bima za aina nyingi sana, na bima za maisha, mitaji pia zipo. Ipo kwenye sekta yetu ya bima, japo sisi hatuiuzi, lakini tunao wasimamia wanauza hizo bidhaa. Sisi regulator tunawadhibiti, hatuwezi kuuza, tunawadhibiti waga wanauza wao. Ila tunasajili taka kuwa wakala wa bima unapata commission kwa ile premium
Wakati wowote wakifika, tutawaomba msimame.
kwa wamefanya shughuli zao. Nyinyi pia kama vyama vya ushirika tuna fursa kwenu, tunaweza tukawasajili kama mawakala wa bima na tukapata commission ujira kutokana na ile premium unakata kwenye mikopo, badala ya kupeleka yote. Asante mgeni rasmi.
Narudia, kuna nafasi wa hamna
Asante sana, ameambatana na mkuu wa wilaya.
Asante ndugu mgeni rasmi, kwa jina naitwa Bahati Ogola, ni meneja wa kanda ofisi ya mamlaka ya usimamizi wa bima.
sababu ya kusimama. Karibuni mchukue nafasi.
Sisi kazi yetu ni kusimamia shughuli za bima nchini, lakini hapa kwenye tukio hili pia ni mojawapo wadhamini. Tumefika hapa ili tuwashirikishe fursa ambazo zipo kwenye sekta ya bima. Wanaweza kujisajili kama mawakala wa bima na wakapata commission kwenye ile premium ambayo wanakata kwenye bima za mikopo. Kwa hiyo tumefika hapa, kama na jambo lolote tu kwenye banda letu hili tunawakaribisha sana. Pia tunawakaribisha kwa ajili ya maelezo au ufafanuzi wote ule ambao utahitaji kuhusiana na masuala ya bima. Asante sana.
Asante, hongereni watu wa bima, tunafanya kazi pamoja kwenye utoaji wa huduma.
Haya, tulioko wima, naomba tupite upande wa pili, kuna nafasi ya kukaa,
Sijajua kama SACCOS yetu hii ilikuwa ni wakala wetu bado, labda ni moja ya fursa ambayo unaweza kuitumia kuhakikisha kwamba unachukua fedha za SACCOS.
na kama ni mstaafu, kuna nafasi pale mbele, utaona wazee mzio wana miamvuli, basi karibu hapo.
Hongereni sana, nashukuru na kwenye udhamini mnatusaidia na yote yanafursa na mwenyewe. Tunashukuru sana, hongereni sana.
Asante sana.